Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha kengele inayofuata hapo mbele. Asante.
Yap, mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu uko poa. Leo hii bwana nakuletea update ambapo hapa inahusiana na msanii Diamond Platnumz, Nandy na Rayvanny. Pia vile vile tutamzungumzia mtangazaji Lil Ommy na bila kusahau ile habari ambayo ya moja kati ya maex wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Official Lin, ni kwamba amefunguka mambo mazito katika vyombo vya habari alipofanya mahojiano katika moja kati ya studio za redio nchini Tanzania. So kitu cha kwanza kabisa ni kwamba tutazungumzia kwanza issue ambayo imetokea hivi karibuni tu ambapo msanii wa mziki wa Bongo Flava nchini Tanzania Diamond Platnumz usiku wa kuamkia Jumapili alishinda tunzo za Africa Entertainment Awards USA, yani AEA USA, kwenye kipengele cha Best Collaboration Award kupitia wimbo wake wa Baila. Kwenye kipengele hicho ni kwamba Diamond ameshinda na mwenzia ambaye anafahamika kwa jina la Miri Benali, ambaye ni yule dada ambaye alikuwa anacheza anapiga kifaa fulani hivi, ni mdada fulani hivi alikuwa ameshirikiana naye mule katika wimbo ule wa Baila, ambaye ndiye aliyemshirikisha kwenye wimbo huo. Hata hivyo ni kwamba Diamond hakuwepo kwenye sherehe hizo za tunzo ambapo japokuwa alishinda lakini Diamond hakuwepo katika kupokea kwa tunzo ile. Kwa hiyo basi tunzo ile moja kwa moja ilipokelewa na Mir Ari, yani namzungumzia yule mwanadada ambaye alionekana katika ile video akiwa anapiga kile kifaa fulani hivi, kwa yule dada ndiye alipokea tunzo ile kwa niaba ya Diamond Platnumz. Wasanii wengine ambao wameshinda tunzo hizo ni pamoja na wasanii wengine kibao tu kama vile Rayvanny na wasanii wengine wengine wa Bongo. Lakini sasa tukiingia in detail, yani kuhusiana na habari hiyo sasa kiundani zaidi ni kwamba Diamond Platnumz, Nandy, Rayvanny na mtangazaji Lil Ommy pamoja na Babu Tale ni kwamba ameshinda katika tuzo vipengele tofauti tofauti katika tuzo hizo za Africa Entertainment Awards USA ambapo nchi ambazo zilifanyika nchini Marekani usiku wa Jumapili Oktoba 20 mwaka 2019. Diamond yeye ameshinda tuzo hiyo kama nilivyosema hapo mwanzoni ni kwamba katika kipengele cha Best Collaboration Award kupitia wimbo huo wa Baila. Katika kipengele hicho ni kwamba Diamond ameshinda na mwenzie yule niliyekuambia yule mwanadada, na pia vile vile wasanii wengine walioshinda tuzo hizo ni pamoja na Rayvanny na Nandy katika vipengele vya Best Male and Best Female in East, South and North Africa. Pia vile vile ni kwamba mtangazaji wa Times FM anayefahamika kwa jina la Lil Ommy, Lil Ommy bwana ndiye ameshinda kama best presenter wa Afrika, yani presenter bora wa kutokea Afrika. So kitu kilichotokea ni kwamba Tanzania imepata taarifa nzuri hizo kutoka Marekani ambapo usiku wa kuamkia siku hiyo niliyoitaja hapo mwanzoni ya Jumapili tarehe 20, Omari Tambwe almaarufu kama Lil Ommy ni kwamba ametangazwa kuwa ni mshindi wa tuzo ya mtangazaji bora Afrika kupitia tuzo za Africa Entertainment Award ambazo tuzo hizo ni kwa mara ya kwanza kabisa tuzo hiyo kuja Tanzania ni kwa mara ya kwanza kabisa kwenye kipengele hicho cha best presenter. So kitu kilichotokea pia vile vile ni kwamba kwa mujibu wa waandaaji wa tuzo hizo zilizofanyika jijini New York nchini Marekani ni kwamba Lil Ommy amefanikiwa kupewa ushindi huo ambapo washindani wake katika kipengele hicho cha best host, yani host ni kama mtangazaji, alikadhalika na mwimbaji Nandy pia na yeye pia amewakilisha vyema kabisa na kuipeperusha vizuri kabisa bendera ya Tanzania akinyakua tunzo ya mwimbaji bora wa kike Afrika Mashariki, Kusini na Kaskazini. Ya wakati kutoka WCB nao pia vile vile wameibuka vinara kwenye tuzo hizo. Diamond yeye ameshinda wimbo bora kwa kupitia ile Baila, na Rayvanny yeye ameshinda tuzo hiyo kama mwimbaji bora wa kiume wa Afrika Mashariki, Kusini na Kati. So Rayvanny ndiye mwimbaji bora wa Afrika wa kiume na kolabo bora basi moja kwa moja ni Diamond, na mwimbaji bora wa kike wa Afrika Mashariki, Kusini na Kati si mwingine bali ni Nandy kutokea Tanzania. Na pia vile vile ile ya presenter au host bora imekamatwa na mwenyewe Lil Ommy kama anavyojiita half man half amazing. So kupitia mtandao wa Twitter ni kwamba mtangazaji huyo ambaye hivi karibuni alifanya mahojiano maalum na Dar24 kuhusiana na ushiriki wake kwenye tuzo hizo, ni kwamba amewashukuru sana mashabiki waliompigia kura na pia vile vile mpaka kufikia kufanikisha kushinda tuzo hiyo. Ni kwamba Lil Ommy amesikika akituma ujumbe kwamba asante sana kila mmoja kwa kura zenu na sapoti yenu ya kutosha. Asante sana mashabiki wote kwa kura na nguvu yenu imeonekana. Love always win. Tunaweza kuchukua tuzo ya mtangazaji bora wa mwaka Afrika. Ameandika hivyo Lil Ommy, mtangazaji bora wa Afrika kwa sasa hivi. So hata hivyo pia vile vile hiyo ni tunzo ya kwanza kuinyakua kati ya tunzo tatu ambazo alizotajwa kuwania mwaka huu, akiwa ni mtangazaji pekee kwenye kipengele hicho. Anasubiria majibu ya tunzo kama hiyo kwenye tunzo za Afrima. Ni moja kati ya tunzo ambazo watu wengi sana kwa upande huu wa Afrika huwaga wanazipa attention, yani zinakuwaga na mtazamo mkubwa sana, watu wengi sana huwaga wanaziangalia. Ni tunzo za Afrima ambapo pia huko mtangazaji huyo Lil Ommy amepata nafasi tena ya kupewa amepata nafasi ya kuwa nominated au amechaguliwa kugombea tunzo kama hiyo ya mtangazaji bora wa mwaka, ambapo tuzo hizo za Afrima bwana zitafanyika Oktoba 2019, ambapo itakuwa ni tarehe 26 huko Dallas nchini Marekani. Katika tuzo hizo bwana ni kwamba zinazowahusisha pia wanamuziki kwenye tasnia ya habari mbalimbali na Lil Ommy pia kutoka Tanzania, pia vile vile DJ D Ommy wa Clouds FM, ambapo pia naye pia atakuwa anawania tuzo hizo kama DJ bora wa Afrika. So tuzo aliyoinyakua mwaka 2016. Ya, kama unakumbuka vizuri ni kwamba bwana DJ D Ommy alishawahi kuchukua tuzo hiyo ya Afrima mnamo mwaka 2016 kama best DJ wa Afrika, ni DJ bora wa Afrika. Lakini pia vile vile tuzo nyingine miaka mingine hiyo hapo ni kwamba zilichukuliwa na baadhi ya ma DJ kutokea pande za South Africa. So wasanii wengine pia watakuwa kwenye tuzo hizo za Afrima mwaka huu, ingawa wasanii wa hip hop ni kwamba wamekosa nafasi hiyo. So Lil Ommy pia ametajwa katika tunzo ya mtangazaji bora kwenye tuzo za Star QT Awards ambazo zitakazotolewa usiku huo huo nchini Afrika Kusini. Pia vile vile ni kwamba moja kati ya vyombo vya habari nchini Tanzania ni kwamba inawapongeza sana kwa kupeperusha vyema bendera ya Tanzania, na pia vile vile tunaamini kwamba tuzo nyingine zitakazofanyika mwezi huu zitakuja pia nyumbani Tanzania. So baada ya ushindi huo ni kwamba DJ ni kwamba mtangazaji huyo, mtangazaji bora wa mwaka hapo tunamzungumzia si mwingine bali ni Lil Ommy. Ni kwamba bwana amedondosha pale shukrani yake ndefu sana katika ukurasa wa Instagram kwa kuwashukuru watu wengi sana ambao wamechangia uwepo wake yeye pale na kumpa sapoti, akiwemo Baba Kigani, Harrison Mwakyembe, Jokate Mwegelo, Times FM ambapo ndipo anapofanya kazi, Ami Girl ambaye anafanya naye kazi, Elad Donald, Nick Mills, DJ D Splash na watu wengine kibao ambao wote anafanya nao kazi, ambao pia wana mchango mkubwa sana katika mafanikio yake. So nitakuwekea tu hiyo post ya DJ ya Lil Ommy utaisoma, na pia vile vile maana nikisema nianze kuisoma hapo tunaweza tukachukua muda mrefu mno na utaboreka. So ukiachana na habari hiyo ni kwamba bwana tunarudi kwenye upande ule wa mzee mzima Mondi, tunamzungumzia hapa Diamond Platnumz. Ni kwamba bwana Diamond Platnumz, bwana ma ex wa Diamond Platnumz, hapa tutazungumzia ma ex wawili. Wa kwanza kabisa atakuwa ni yule anayefahamika kwa jina la Official Lini. Kama unakumbuka pale kuwepo kuna kipindi Diamond pale alipita na Official Lini, na pia vile vile alikuwa na mahusiano pia na msichana mwingine anayefahamika kwa jina la Kim Nana. Yale mahusiano alikuwa kama vile ni back to back, lakini all in all is all good. Sasa hivi kila mtu anafanya yake. So mrembo ambaye aliyewahi kutoka kimapenzi na msanii na star wa Bongo Flava Nasibu Abdul, yani Diamond Platnumz, huyu hapa anafahamika kwa jina la Eileen Hillary ama Lin. Ni kwamba ameweka wazi kuwa kitu pekee ambacho anakimisi kutoka kwa zilipendwa wake huyo, yani Diamond Platnumz, ni wivu tu. Lin amefunguka hayo katika moja ya studio ambazo zipo Dar es Salaam, Sinza Mori, jijini Dar es Salaam, Tanzania, ambapo alikuwa akifanya mahojiano katika kipindi cha Bongo 255, ambapo Lin alisikika akisema kwamba kitu pekee ninachomisi kutoka kwa Diamond ni wivu tu. Jamaa ana wivu sana, labda hicho ndicho kitu ambacho nakimisi. So mrembo huyo ni kwamba amefanya anafanya bongo flava kwa sasa hivi, na pia vile vile amezungumza mengi mno katika kipindi hicho cha redio, lakini ambacho kitu ambacho watu wengi sana wamekitolea macho na mimi nikaamua nikusogezee ni hicho hapo kuhusiana na kitu ambacho yeye anakimisi zaidi kutoka kwa Diamond Platnumz, ambapo sio kingine bali ni wivu. Anasema kwamba Mondi alikuwa na wivu sana. So pia vile vile bwana, ex mwingine wa Diamond Platnumz ambaye amefunguka mawili matatu katika vyombo vya habari ni hapa tunamzungumzia aliyekuwa mchumba wa mwanamuziki Diamond Platnumz Hamisa Mobetto, ambaye bwana yeye ameonyesha kwamba ishara yuko tayari sasa hivi kuchumbiwa tena baada ya penzi lake na mwanamuziki huyo kuvunjika na kumwondolea hamu ya kuolewa. Lakini mama huyo wa watoto wawili alisema kwamba yungali single lakini tayari kujaribu tena, yani yuko tayari kwa sasa hivi kuingia katika mahusiano. Akizungumza wakati akihojiwa na kituo kimojawapo cha redio nchini Tanzania, Hamisa Mobetto alisema kwamba yuko tayari kusonga mbele na maisha na mtu tofauti. Hamisa pia alifichua kuwa haamini kuwa aliachana na baba yake Fantasy, yani hapa tunamzungumzia Majizo, na pia vile vile kwamba hata siku moja hakufikiri angeachana naye. Hamisa alifunguka mambo mengi sana kuhusiana na baba wa watoto wake, ambapo hapa anamzungumzia Majizo, na pia vile vile alimzungumzia pia Diamond Platnumz, mwanadada huyo, mwana mitindo, ambapo Hamisa alisikika akisema kwamba nilimpenda sana, tulikuwa katika uhusiano kwa muda mrefu, sikutarajia siku moja mimi na baba yake Fantasy tungeweza kuachana. Hayo alisema Mobetto. Pia vile vile ni kwamba mwanamitindo huyo raia wa Tanzania pia alifichua kuwa akipendwa naye atarejesha upendo kwa yeyote yule atakayejitokeza kumchumbia na kumnasa yeye, yeye atarudisha upendo huo vile vile. So ni kwamba Hamisa sasa hivi bwana ametangaza kabisa kwamba yuko single katika vyombo vya habari. Kwa hiyo watu wengi kwa wale ambao watu ambao wana wako interested, wanataka kuwa karibu na mwanadada huyo. Kwa hiyo sasa hivi nadhani bila shaka application zinapokelewa. So karibuni kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba mrembo huyo aliandika barua iliyomlenga yoyote aliye na anayetamani kuwa naye. Ni kwamba aliandika kwamba kwa mpenzi au mume mtarajiwa, uko wapi? Sijui uko wapi, lakini jamani hujachoka kulala peke yako, aliandika. Hayo yalikuwa ni maneno ya Hamisa Mobetto. Ilikuwa yule wanasema kwamba ametupa jiwe gizani. Ameandika kwamba kwa yule ambaye mpenzi wake ajaye yuko wapi, mbona anachelewa au hajachoka kulala peke yake. Licha ya kuwa mwanamitindo huyo na msanii wa muziki wa Bongo Flava, Hamisa ni mfanyabiashara ambaye anauza nguo katika duka lake la Mobetto Styles. Pia vile vile ni mama wa Dylan, mtoto wa kiume aliyezaa na mmiliki wa kampuni ya Wasafi Classic Baby, yani WCB. Hapo tunamzungumzia Diamond Platnumz. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen hivi karibuni. Tumeanzia na tunzo na pia vile vile tukazungumzia ma ex wa Diamond Platnumz ambao wamefanya mahojiano katika vyombo vya habari tofauti tofauti nchini Tanzania hivi karibuni. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen. Bwana, kuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update nyingine kibao kama hizi. Bwana, hakikisha unabonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Hii ni East Drama and your boys out.